Karibu sana kwenye Fahari News. Kila inapoitwa siku tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa nyingi ambazo tunakuwa tunazipata, lakini vile vile pia kupitia kwenye Facebook, Instagram na Twitter kama Fahari News. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe hapo chini mara baada ya kusikia taarifa hii hapa ambayo leo tunakusogezea kupitia kwenye chaneli yako pendwa, chaneli ya Fahari News. Katika hali isiyo ya kawaida, mbunge adai wimbo wa taifa unaoimbwa bungeni si wimbo rasmi kuimbwa ama kutumiwa katika shughuli za kitaifa. Mbunge wa Mbinga mjini Sixtus Mapunda amedai kuwa wimbo ambao unaimbwa bungeni si rasmi na amehoji kama ni sahihi wimbo huo kuendelea kutumika. Kwa mujibu wa mbunge huyo, alieleza kuwa wimbo huo ambao unatumika bungeni una makosa matatu yakiwemo ya maneno na ala ya midundo. Sasa Mapunda aliyasema hayo kwenye kikao cha kwanza cha mkutano wa 11 wa bunge wakati anaomba mwongozo wa spika baada ya kipindi cha maswali na majibu kumalizika. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mapunda, alidai kwamba wimbo wa taifa ambao unatumika bungeni ni tofauti na ulioidhinishwa na lililokuwa Baraza la Muziki wa Tanzania BAMUTA kipindi hicho na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Sasa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye ndio alikuwa akiongoza kikao hicho cha bunge, alisema kabla ya kutoa mwongozo ni lazima ajiridhishe kwa kusikiliza kwanza wimbo huo, na kama atakutwa na makosa basi atatoa mwongozo. Hiyo ndio nimekusogezea leo kuhusiana na wimbo ambao unatumika bungeni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudaiwa kwamba una makosa matatu ya kiutaalamu, makosa ambayo yameibuliwa na mbunge wa Mbinga mjini Sixtus Mapunda. Hii ni Fahari News. Bofya hapo kwenye subscribe uwe unapata kila kitu ambacho tunakusogezea kila siku kwenye chaneli hii ya Fahari News. Asante sana na kwa heri.